Official Lynn ameingia tena kwenye midomo ya watu kwa maana ya kwamba anazungumzwa sana sasa hivi social media, na hii imetokea by the way Ijumaa ya leo jioni kutokana na kile ambacho amekishare ama kukiposti kupitia Insta story yake huko kwenye official account yake ya Instagram. And by the way ni kama amerusha dongo tena kwa Tanasha kwa mujibu wa watu ambao wanatafsiri hii clip kwa alichokifanya. Sasa nataka kwanza uitazame hii clip kabla ya sisi hatujaweza kuzungumza chochote juu ya hii clip. Icheki kwanza.
Mara ghafla nikaanza kuimba, Mungu sasumani, nikakutana na simba akanipiga kampani, japo kuna walopinga, sina kipaji. Fitina za ndani ndani yetu lini anavimba, ana magari manne bila mimba.
Well, hapo Official Lynn anasikika akiimba wimbo wa Harmonize Never Give Up, na hapo anaweka ameongeza mistari yake, na mistari ambayo imeleta utata ni hiyo ambayo anasema kwamba ana magari manne bila mimba. Ana magari manne bila mimba.
Kwa hiyo anajisifu kutokuwa na mimba.
Yeah. Na ana magari manne.
Na magari manne na hana mimba.
Yeah. Yeah.
Hataki mimba.
I don't know bro. Sijui mimi.
Of course hataki mimba.
Hataki.
Angekuwa anataka mimba angekuwa ashapewa, I think, because it's a way that Diamond anafanyaga. We all know that alikuwa katika mapenzi na Diamond.
Yeah.
He did that, confess that. But I also feel like as much as watu wanasema wanadhani anamtupia majembe, no, dearest, it's his shade as it is.
Yeah.
Because nahisi hata kwamba she's trying to say like, you know, girl, I have a song called Mapepe and I am that Mapepe.
Yeah.
Yeah.
Yeah, ana wimbo unaitwa Mapepe, yeah.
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 So she's just trying to make it clear, like, I got my four cars, whatever you're gonna say about me, it is as it is.
Yeah.
Last week mlifanya birthday, mlikuwa mnadhani sioni.
Yeah.
I have seen, and today is Friday and I'm gonna put this video on my Instagram.
Na nakumbuka baada tu ya birthday picha zake watu walikuwa wanaziposti sana huko wakijaribu kumdhihaki kwa nini hujaalikwa kwenye birthday, unajua zile.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na unakumbuka kwenye birthday Tanasha akapewa gari. Na akapewa gari Tanasha, hiyo ndio siku ambayo
Bado anajaribu kujivalidate in Diamond's life.
wametambulisha ujauzito wa Tanasha rasmi kabisa. So direct unaweza kuona ni dongo kwa Tanasha kwa sababu Tanasha kazawadiwa gari na ujauzito, unaelewa? So amepata gari wakati ana ujauzito. Yeye anasema amepata magari manne bila mimba.
Yeah.
Okay, hapa kuna vitu vingi sana na nadhani tuelewe vizuri. Sawa eh? Amesema ana magari manne, ana hata mimba.
Ana mimba.
Ni kweli ana magari manne na hana mimba.
Yeah.
Hiyo iko wazi kabisa. Lakini limekuja wakati gani? Limekuja baada ya Tanasha kutangazwa rasmi kwamba ni mjamzito na ana mimba miezi 7, lakini siku hiyo hiyo akakabidhiwa zawadi ya gari.
Yeah.
Na yeye leo anasema ana magari manne, ana hata mimba. Hizi stories zinafanana.
Yeah.
Yani ziko sawa kabisa. Ndio maana pia watu wa mitandaoni wanaunganisha matukio, pengine kwa haraka haraka amemzungumza nani?
Tanasha.
Tanasha. So unajiuliza kitu kimoja, kama ni kweli Official Lynn amemzungumza Tanasha, amempiga dongo Tanasha, ni kwa sababu gani?
Yeah.
Yaani sijajua, kwa sababu unajua Official Lynn hakuwa official sana kwa kuwa na Diamond zile nini, hawana mtoto, unajua yani ilikuwa tu kama ni kama mtu ambaye labda tuseme sio official sana.
Yeah. Yeah. Mahusiano hayo hayakuwa ya
Yeah.
Yeah.
Walikuwa open, yeah.
kuwekwa wazi sana, yeah.
Yeah, tofauti na mtu kama Matifa, umeona, nani Hamisa, wale walikuwa official kabisa na wafanyaje
It was not for the public.
Yeah.
wamezaa. So kwake yeye kuamua maybe kama ameamua kweli kumtupia dongo Tanasha, sijajua target yake nini, kwa sababu yeye na hao watu ambao walikuwa wanamzungumza labda kwa nini hajaalikwa katika ile sherehe, ile shughuli, kwa
Shughuli, yeah.
Target yake ni she's trying to make a point, no matter what.
nini?
I've been part of Diamond's life.
Okay.
I have a car.
Yeah.
In fact, I was hanging out with Diamond when wewe kwa Nairobi, yeye ndo alikuwa nilikuwa na yeye.
Okay.
So, but I try to put the point that, you know, even through the previous texts ambayo alikuwa
Yeah.
Yeah.
amezitoa, like, yeah, you think your
Yeah.
Zile chat
Diamond is faithful. I've
Yeah, yeah.
zilizovuja, yeah.
been with him, lakini Diamond unajua alikuwa na play smart.
Yeah.
But yeah, she still has a point that at the end of the day, me and my focus, I will be at home chilling.
Yeah.
I don't have baby work. I don't have baby stress.
Yeah.
So yeah.
Au skuti, kwa sababu kwenye show ile ya siku ile ya kwanza kabisa ya Block 89, Diamond alikiri kabisa kwamba Official Lynn alikuwa na
Ishaikuwa, yeah.
Yeah, hilo liko wazi na linafahamika, yeah.
Yeah.
anamsumbua zile nini, akamtuliza bwana tulia.
Yeah. Na yeye kuna siku officially na kuna siku officially alikuwa kwenye Instagram akasema kwamba sijaachana sijui na Diamond na vitu vingine kama hivyo.
So skuti ilimkata hiyo.
So ni kama hataki kukauka kwenye maisha ya Diamond, hataki kupotea kabisa.
Ona nini hapo jamani?
Unajua ndio hivyo, chain ya Diamond, chain ambayo ametengeneza Diamond, angalia ma ex wake wote aliopita nao ama ambao wameshawahi kuwa nao.
It's life.
Hawa kila siku watashinda wanazungumzia, unaelewa, watazua hili na likizuka hili lazima tu litamlenga Diamond, litazungumza. Na ndio maana sasa hivi hata Official Lynn ameweka story hii na watu imeshakuwa ina connected na ile ya Tanasha, kwa sababu direct Ni kitu ambacho anakizungumza na kimetokea kwa Tanasha.
Mimi kwa upande wangu nimefedheheka sana.
Kwa nini?
Mimi nimefedheheka sana ndugu zanguni. Naomba niseme wazi kabisa.
Yeah.
Nimefedheheka na kauli ya kwamba nina magari manne sina hata mimba. Nachukua thamani ya mtoto na gari afu nalinganisha kitu kimoja, naona ni vitu tofauti kabisa.
Yeah.
Kwa mtu mtoto wa kike kulinganisha thamani ya mtoto, mimba na gari. Yaani sidhani kama ni sahihi kwa sababu najua mtoto na thamani kubwa sana kuliko gari.
Yeah.
Gari linakuja linapita wakati na kuwa, nakumbuka na Suzuki ya zamani yale. Suzuki si manini yale sasa hivi hayana thamani yoyote.
Yeah.
Lakini mtoto huwezi jua. Umeona? Kwa hiyo sometimes tuangalie, si vyema kulinganisha thamani ya kitu na mtoto.
Sasa kama alivyosema Atu, she's throwing
Lakini hapa ni mambo ya mapenzi. Nahisi yeah, she's
Yeah.
hizo shades na nini.
throwing shade, she has made it clear.
Yeah.
Na hata she can sing clearly, all exes wa Diamond wanaweza imba, good for them.
Unajua kwamba yeah.
Yeah, so it's basic, like anataki kunani maisha ya Diamond, like ni kama she can't accept the fact that guy, huyu mtu ameniacha hivi tu, like I don't have anything, but anataka tu kuvunja tu hiyo mahusiano yao.
Hataki. Yeah. Yeah.
Lakini ni rafiki yake sana, wewe ni mshikaji wako, mshapiga story sana.
Sasa ushikaji wangu na hii story vinahusiana nini?
Yaani ni kwamba nakuja hivi, nakuja hivi. Yaani najua pengine ashakugusia kuhusu labda hivyo nini, unajua zile kama kasha move on.
Bro, kuna kwa hivi kwa mfano eti ushikaji wangu mimi na yeye tunaweza tukafikia stage ya kwanza kuzungumzia mahusiano yake. Itakuwa ni serious kweli bro?
Wewe si mza kuchimba chimba bwana, huja kuchimba chimba hapo.
Mbona unataka kuniharibia hapa eh? Yo guys, by the way ni issue kubwa sana ambayo inaendelea sasa hivi. Naamini vile vile una mtazamo wako kwenye hili. Watu wengi wamekuwa wakijaribu kuona pengine Official Lynn anataka hizi yani tension sana, unajua zile, hataki kupotea kwenye life ya Diamond, aendelee kuzungumzwa.
Yeah, kwa akakaa pale leo akakaa.
Amepiga mahesabu like, hey, it's been a week, you guys think I'm not seeing her.
Yeah. Yeah.
I'm gonna have to say something about it.
Yeah.
Now, very strategical. Ukiangalia ameweka tu kwenye Insta story because that's a place whereby no one will comment.
Yeah, yeah.
Angeweka live na hisi ma comments zingekuwa na flow.
Yeah. Comments zingekuwa nyingi, yeah.
Yeah, very strategic.
Yeah.
She's very smart.
Kabisa.
Yeah, kwa ameamua kuweka kwenye Insta story kwamba nobody anaweza ka comment, unajua zile mtu akiona
Yeah. Hata ukiingia kwenye DM atakublock tu.
unajua zile.
Yeah.
So by the way wadaku washazichukua hizo wameziweka kwenye page zao huko Insta, so kama ni matusi pengine atayapata huko, ama maneno mabaya ataweza kupewa huko kwenye page za Instagram za watu wengine.
Kwa hiyo tuseme ameligeuza gazeti.
Kageuza gazeti.
Ameligeuza. Limekuwa la Kichina.
Imekuwa la Kichina chief.
Alisomeki. Na of course unajua mara ya mwisho kuzungumzwa ni lini huyu mtoto? Mtoto wa kike.
Official lini?
Mara ya mwisho ni muda mrefu.
Last time ni muda sana.
Yaani kuzungumzwa mtandaoni kwamba kutrend ni lini?
Pale alivyosema kwenye ile alivyokuwa aliweka Insta story ile. By the way alikuwa live, akawa anajibu maswali akasema sijui nini nitafanya sijui wimbo na Diamond na nini.
Ya kipindi kile ya ni muda mrefu. So hapa katikati pengine amekaa akaona da nakujaje sasa hapa leo ya.
Yeah.
Harmonize never give up. Alafu naingizia na magari manne sina hata mimba, utaipata tu mama.
Okay, by the way, Tanasha nipongeze kwa sababu Tanasha she's so smart. Kwa sababu gani?
Yeah.
Nakumbuka kuna siku alikopo ni live something like that, akaweza ni mtu akamwambia bwana sijui una sura mbaya. Umeona alichokijibu Tanasha? Akasema sijui nashukuru Mungu akubariki na vitu. So unaweza kuona ni mtu fulani ambaye yani ni kana kama tulika tulivu tuseme hivyo, yani hana makuu mdada wa watu, unajua zile.
Yeah, kabisa.
Mbali na kwamba uchokochoko zimekuwa zikiendelea huko social media, lakini naona bado amemanage na anaendelea na maisha yake na anaonekana kabisa ni mtu mwenye furaha na vitu vingine vinaendelea. So kwa pointi hii naamini vile vile mtazamaji na msikilizaji wa SNS una mengi sana ya kuzungumza kwenye hili. Umeshaiona clip hiyo ya Official Lynn, lakini vile vile unaelewa kile ambacho kilitokea siku ya birthday ya Tanasha kuzawadiwa gari na vitu vingine kama hivyo. Na kama Official Lynn anasema yeye amepata magari manne na hana mimba, lakini Tanasha kwa maana hiyo ina maana Tanasha ana gari moja alafu ana mimba. So you can imagine, I say.
Sasa sio sinanio ni baraka shehe.
Yeah, of course, kama ulivyosema mtoto ni baraka, ni jambo la kheri.
Usitoe mimba yangu we. Sasa ukumbuki Sauti aliimba hiyo. Sasa Mungu akileta mtoto.
Anyways guys, President Baby Sky, you got some? Unataka kusema neno?
Ana magari manne, ana hata mimba, official in.
Hana hata mimba, Official Lynn.
Na kuna nyumba yake tusisahau.
Yeah.
Ana magari manne, ana hata mimba. So kuna wengine wana gari moja alafu wana mimba. Tumuonee huruma.
Wana huruma. So do you think kwamba she's jealous au ana wivu kuhusu Tanasha? Anaona nini kama anaona anamuonea donge ni?
Kwa sababu watu wanahisi pengine Dongo kampa Tanasha. Sasa uje pesa karibu. Baby Sky.
She's throwing shade.
Yeah.
Exactly, yeah.
Yeah.
Throwing shade.
Indirectly.
Yeah.
Kwani hakuwepo kwenye nani?
You
Hakuwepo kwenye birthday.
yeah.
Kwenye birthday? Hakuwepo, hakupewa mwaliko au basi labda kimemuuma.
Hakuwepo. Hakualikwa.
Lakini ni unajua kuna vitu ambavyo yani kwa mtu mwenye akili timamu
Unapoandika unaweza ukarudia ukasoma mara mbili mara tatu, unajiona tu mjinga kwa kuandika hivyo.
Okay.
Hiyo hayo maneno sio mazuri kwa kuandika. Anaweza akapigwa nani, akapigwa Mungu. Unajua Mungu mkali.
Pigwa kofi moja.
Unapigwa kofi moja ndo uzai kabisa mazima.
Yeah.
Ni upuuzi, utoto bado.
Utalea magari.
Mimi naweza nikasema ni utoto bado, mtoto bado. Akikuwa ataacha.
Anyways, maneno ya hekima kutoka kwa President Baby Sky. I hope na umeyasikia. Weka na wewe yako hapo kuhusiana na maoni yako ama mtazamo wako. Unataka kusema nini mdogo wangu?
Mimi nashukuru sana kwa ambacho inatosha, lakini poa tu, yote maisha.
Mbona kama umemind hivi?
Yote maisha tu, yani no mara nini.
You got some to?
Of course, I'll work hard and also get my own car so we can all have a good goddamn evening.
Oh, yeah? You already know, there you go. So point ya msingi, subscribe, lakini weka mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comment and then tuambie, na usisahau kushare kwa mwingine. Usigeuze gazeti, hiyo ndio point kubwa ya msingi, weka kama hashtag.
Lakini officially ameligeuza.
Bwana we.
Eh?